Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kufanya hivyo, basi tunakuomba ubonyeze hilo neno kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapowekwa katika chaneli hii pendwa. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ambayo imekuwa na hisia kali, lakini pia imekuwa na mashabiki wengi kutoka barani Afrika inapokuwa ikichezwa. Tayari Jumanne ya wiki hii tunaenda kushuhudia kabumbu safi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo kati ya mchezo ambao utakuwa ukitazamwa zaidi au ukiwa na hisia kubwa kwa Watanzania lakini pia na wapenzi wa soka nchini Tanzania utakuwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano kwa raundi ya 4, ambapo raundi ya tatu Simba dhidi ya Vipers waliweza kukutana huku Simba akiwa ugenini na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers. Tayari mchezo wa marudiano sasa Simba atakuwa akimkaribisha Vipers katika uwanja wao wa nyumbani. Kocha mkuu Robert Vieira amezungumza namna gani wameendelea kujiandaa vyema kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo huu ambao ameweka wazi namna gani amekuja na mfumo mpya, lakini pia namna gani anahakikisha ananufaika na mfumo huu ambao anaamini utampatia matokeo mazuri dhidi ya Vipers, kwa maana amezungumza kwamba madhaifu ya Vipers aliyoyajua aliweza kuyatumia katika mchezo wa kwanza, lakini pia yakampatia faida, na mchezo wa pili huko nyumbani hamna kingine kinachohitajika zaidi ya matokeo mazuri na magoli mengi. Amezungumza kusema kwamba nilibadili mfumo wa kucheza 4-3-3 mechi yetu tuliyoshinda 4 katika mashindano ya Azam Confederation alipokuwa akicheza dhidi ya African Sports, na ni kitu kizuri kwa ajili ya mechi yetu ijayo. Tuko nyumbani, hivyo hakuna kinachohitajika zaidi ya matokeo, mabao. Tutacheza kwa kushambulia, wakati huo huo tukijilinda kuhakikisha tunatoka na ushindi mzuri na mabao mengi iwezekanavyo, kwa maana ndio kitu ambacho kilichobaki na kitakachotupa nafasi sisi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba kama Robert Vieira amesema kwamba kwenye mechi zijazo atatumia mfumo huu wa 4-3-3. Awali kocha huyo alikuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1 iwapo ikiwa dhidi ya Vipers katika mchezo wao wa kwanza ambao waliweza kupata bao 1-0, lakini jana alisema mfumo mpya umejipa na ndo ataanza kwa kutumia dhidi ya Vipers kwa mechi na zijazo, kwa maana ameona faida ya kutumia mfumo huu anapokuwa anashambulia na kujilinda kwa fullback watatu watatu. Kwa hiyo ameweka wazi namna gani anahitaji kutumia mfumo huu mpya kwa ajili ya kuzitafuta nafasi nyingi ambazo zitaendelea kuwapa nafasi wachezaji ambao tulikuwa tukitamani kuwaona pamoja. Hapa nikiwa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, lakini pia nikimzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na mshambuliaji Moses Phiri ambao watakuwa ni wingers zaidi ambao wanatumika katika mfumo huu, kwa maana unakuwa supportive kwao, lakini pia utakuwa unawapa nafasi ya wao kucheza na kupata nafasi nzuri ya kuweza kuonesha kile kitu ambacho wapo nacho ndani ya vipaji vyao. Lakini pia Mgunda amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa. Amezungumza na kuweka wazi pia kwamba majeraha ya Kibu Denis yameendelea kuwa mazuri, ameendelea kufanya mazoezi, lakini pia wanaamini katika mchezo wa marudiano basi atakuwa amesha recover na ataweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huo, kwa maana aliweza kupata majeraha madogo, lakini pia walimwambia kwamba ndani ya siku 7 basi atakuwa ameshakuwa fit na tayari anaendelea kufanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo sawa. Ikumbukwe Kibu Denis aliweza kupata majeraha ya mchezo wao wa mwisho wa klabu bingwa barani Afrika ambapo ilikuwa ni dhidi ya Vipers alipoweza kuumia dakika 80 na kuweza kutolewa nje katika goti lake. Tayari nje alimeweza kuanza kufanyiwa matibabu na dokta mkuu wa klabu ya Simba aliweka wazi kwamba siku 7 tu zinatosha kwa mchezaji huyu kuweza kurejea uwanjani na kuendelea na mambo yake au kuendelea na maisha yake ambayo ni ya kisoka. Na amezungumza kwamba fitness ya wachezaji wengine bado iko vizuri, morali, lakini pia afya zote ziko vizuri, wamefanyiwa vipimo na wameweza kuthibitisha kwamba wote wana uwezo wa kufika Jumanne salama kabisa, inshallah Mungu akijalia, lakini pia wana uwezo wa kupambana kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Vipers ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba hatakuwa ndo mwenyeji wa mchezo huu. Kumbukwe mpaka sasa msimamo wa kundi hili unahusisha timu nne ambapo kuna Raja Casablanca, kuna Horoya, kuna Simba, lakini pia kuna Vipers, ambapo mpaka sasa Raja Casablanca ameweza kushinda mechi zake zote na kuwa na alama 9, huku mchezo nafasi ya pili ikishikiliwa na Horoya ambaye ana pointi 4 baada ya kushinda mchezo dhidi ya Simba, lakini pia kupata through ya goli 1-1 dhidi ya Vipers, na mchezo wa tatu, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba ambaye ana pointi 3. Mchezo wa kwanza aliweza kubali kichapo cha goli 1 kwa mtungi kutoka kwa Horoya. Mchezo wa pili aliweza kukubali kichapo cha goli 3 kutoka kwa Raja Casablanca, huku mchezo wa tatu akijipapatua na kupata ushindi wa goli 1 ugenini dhidi ya Vipers na kupata alama 3, huku nafasi ya mwisho Ikishikiliwa na Vipers ambaye atakuwa na alama moja na kuweza kuwa nafasi ya nne, kwa maana mchezo wa mwisho aliweza kupata through ya point ya mchezo wa goli 1-1 dhidi ya Horoya na kuweza kupata through hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa kundi hili Vipers ndio yuko nafasi ya mwisho, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba na nafasi ya kwanza ya pili ikishikiliwa na Horoya, huku juu akiwa yupo Raja Casablanca. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba kwa nature ya group hivi lilivyo, basi wanaamini wakishinda mchezo wao wa nyumbani watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuhakikisha wanapata matokeo, lakini pia wanapata wasaa mzuri wa kuweza kufuzu katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo watakuwa wamepata tiketi nyingine ya kuendelea na michuano kwa upande wa robo finali, ambapo kitita kingine kitakuwa kinaingia, lakini pia mafanikio katika klabu yatakuwa yanaendelea, kwa maana Simba wamekuwa na tendency ya kujitahidi kufika kwa upande wa robo finali. Ndoto yao sasa ni kuweza kucheza nusu finali, pengine kubeba fainali na kuweza kuchukua ndoo ya klabu bora barani Afrika ambayo itaenda kushiriki Super World Cup ambayo inakuwa inaunganisha vilabu vyote duniani ambavyo vinakuwa vimefanya vizuri katika mataifa yao. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, basi bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami kila siku mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi. Ngoso Brand nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine. Until next time, bye bye.